Kila madhabahu, kila maroho, kila shetani, toka ndani yake, toka, toka, out, out, out.
Akafunguliwe na akawe huru. Mrejeshee nguvu zake na mwili wake na afya yake na kipato chake na nyota yake, uzima wake na amani yake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, maana nimeomba na kuliamini jina la Bwana. Amen. Haleluya. Asifiwe sana Yesu. Umeandaa sadaka yako, nikuombee sasa, nikupishe utoe ule Mungu wako. Naona wengine bado wakiandika, endelea kuandika tu. Roho ya nyoka hiyo, madhabahu mabaya na kila roho iliyomfunga maisha yake, naachilia nguvu. Kuna laini ambazo ni watu wawili na laini zao ni moja. Nakata hiyo minyororo yote Bwana, naikata na kuisambaratisha. Baba, nasambaratisha maroho zote, nasambaratisha laini zote, nasambaratisha, nasambaratisha uganga wote, nasambaratisha in the name of Jesus. Amen. Ameisha. Wacha. Ameisha. Ukiendelea kutoa, ukiendelea, naona bado wengine wanatafuta. Mimi sitaki kukulalisha. Nataka leo nikufunze jinsi ya mwana ya msalaba kwa dakika kidogo tu. Wewe hapa si mahali pa mchezo baba, hapa si mahali pa mchezo, hautatusumbua hapa. Waachilie na uende, toka ndani yake,
Toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Come out, come out, out.
Ehe, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yohana. Twende katika kitabu. Wakikutazama, wakitazama. Amen. Kitabu ni cha Yohana 19 kuanzia 22. Oh. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, watoto wako uliowapenda hawa masaa yote tangu asubuhi mpaka saa hii, hakika Bwana wamevumilia. Kuna joto, lakini pia joto linatoka kwako, na wakasema kwa mioyo yao, sitaweza kutoka mpaka nimalize ibada. Wengine wameshindwa kuvumilia, lakini wale waliovumilia, maandiko yako yananikumbusha wale walio na bidii ya kuzishika sheria zao na kuzitii, basi nami nitawazidishia. Tazama yule mama ingali nguo yake imeloa jasho. Tazama yule mzee ingali mpaka sura yake saizi na majasho. Baba, ulisema wale wanaokutafuta kwa bidii. Hii ndio bidii ambayo Bwana tunaionyesha kwako, kwamba tutakuabudu wakati wa mvua tu, bali tutakuabudu wakati wa jua, wakati wa baridi na wakati wa joto, kwa maana siku zote ni zako. Pengine ndivyo ulivyopanga leo, na hatuwezi kukuzuia wala hatuwezi kuacha kuabudu joto. Tutaliabudu jina lako, kwa maana vitu vyote vimeumbwa na wewe. Asante kwa kuwa Bwana mwanzo na hata mwisho, aliye Bwana wetu, tumeomba na kuamini. Ikifika anniversary zitakuwa sasa, hiyo ni mauano kabisa.
Nafurahi kwa bidii ulio nayo, kwa utiifu ulio nao. Amen. Sitaki hizo baba. Roho yangu sasa nasikia kunyenyekea tu. Utaniwekea wakati kama kitu kinachacha. Mwingine ameangusha shilingi 10. Usipokuja kuichukua mimi nakutolea sadaka. Maana kipindi cha sadaka kijaisha. Amen. Nawakaribisha nyote watoto wangu wale ambao mlipeza kitambo na waona, wapigieni makofi kwa kuwa wamekuja wengi, na ni furaha kwa Mungu pia na kuheshimu sana. Amen. Mtoto kama analia mtoe, mruhusu mtoto atoke nje. Wewe usizuie mtoto aliye na mtoto hata kidogo. Usizuie mtu aliye na mtoto. Waache. Aliye na watoto, hata yule mwenye mimba mwache. Hayuko peke yake. Pressure inapanda, anaweza kupita na wewe vibaya. Mtu akikueleza kama anataka kutoka kwenda nyumbani, akishakueleza mruhusu aende. Usizuie watu. Unaweza mzuia akakosa kubarikiwa bure. Mpaka atakuwa anakaa kwa sababu yako sasa. Labda wakati wa mapepo wa maombi ndio unaweza wazuia. Lakini baada akaikisha kama yeye akikuomba, naomba niende nyumbani ama naomba niende kazini, mruhusu aende. Mradi tu amekuja kanisani, Mungu anajua. Pengine vile alikuwa anataka vishafanyika tayari. So usifungie watu hapo sana. Wale wanaoenda pale, kama unahitaji kuongea na yeye, muongeleshe vizuri, lakini usitoke na kifua. Maanake sisi ndio tulimweka pale na tulimchagua, hiyo ni huduma yake. Tena ana kazi kubwa sana. Kama kuna mtu ana kazi kubwa ni yeye. Anaangalia watoto wenu na stili anaangalia na nyinyi pia. So hata yeye mpigieni makofi. Ile huduma nikikupatia utaachana nayo leo. Sahi sahi nikikupatia tu hapo utaachana nayo. Na katoto nako akasikii kama kanaenda hivi. Huyu ni shiki. Watoto wenu hawasikii, lakini yeye amekuwa pale. Unajua kama kuna mtu ana kazi ngumu katika walimu wote ni mwalimu anayefundisha pi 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 pi. Hizo pi pi pi, hata ukimwambia nyamaze, ukigeuka tu hivi anaanza. Eh? Lakini wale wanaofundisha mababas wale hawana shida. Yeye anafundisha usikie usisikie, lakini mtoto mdogo anamwambia hebu nyamaza, yaani lazima umapproach. Amen. Nakufundisha vifungo kidogo tu hapa ambapo nimekaa pale, lakini Mungu amekuwa akininenea. Na si vizuri ujumbe huu turudi nao, na si wangu, ni wako, na Mungu aliniunganisha na wewe na kusudi lake. Mimi bila wewe sio pastor. Maana pastor ni yule ajuaye kuchunga kondoo zake na kuwapeleka malishoni. Amen. Hebu tusikie. Ishara tu sadaka yako nzuri, ukiwa umeshikilia hapo hapo tu, Mungu ataibariki. Sikiza hili neno.
Amen.
Nataka ukitoa ujue unatolea nani pia. Oh my Lord. Haya, twende.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu 19:22 inasema, Pilato akajibu,
Yeah. Pilato akajibu.
niliyo
Yaani hapa ilikuwa inazungumzia Yesu. Sasa kwa sababu yeye ni mfalme, amen, hakumpata Yesu kuwa na hatia. Ah?
Amen.
Hakumpata Yesu akiwa na hatia.
Na
Lakini kuna watu walikuwa wamempeleka Yesu ili aonekane kwa Pilato kwamba ako na hatia. Sasa kwa sababu yeye ni mfalme na mfalme ana uamuzi. Amen.
Amen.
Akataka kuamua uamuzi wake ulio wa sahihi, wa sahihi. Kama vile wewe unaweza amua kitu, lakini yule anayekwambia vile vitu, sometimes, wacha nikwambie kitu. Unaweza ambiwa kitu na mtu, lakini kwa roho yako unajua hizi hekima huwa hazifanani. Kwa roho yako kukaa kuna hekima nzuri sana ndani yako, si ni kweli? Alafu ukachunguza vile ambavyo umeelezwa Basi ukasema mtu huyu hana hatia. Lakini kwa sababu mtu amekuambia na lengo lake, anakuambia ako na hatia, hebu angalia hapa, hebu angalia hapa. Sasa yeye anabadilika kwa mfalme. Sasa akashindwa mfalme, kwa nini mmeniletea basi? Kama nyinyi mnaweza amua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endelea. Nataka tuelewe na nataka ushike ufunuo. Ni vizuri, wacha nikwambie, kama kuna kitu unafaa ushike sana, lazima ujue Mungu wako.
Amen.
Hii ndio kila kitu. Hata ukitafuta maombi, tafuta kwa sababu ya hiyo. Hata ukitafuta muujiza, tafuta kwa sababu ya hiyo. Usitafute makanisa, tafuta mahali ambapo panatoka na neno la Bwana.
Amen.
Makanisa yanaweza badilika yakawa makaburi. Siku hizi naona makanisa kwani ati mtu anachimba kisima chake anaogelea hapo, alafu anaambia washirika waende wakachote maji wakunywe. Ni kwa sababu hampendi kupokea hii, na ndio maana mnapewa hizo vituko. Amen.
Amen.
Endelea.
Pilato akajibu, niliyoyaandika nimeyaandika.
Hebu tafuta mic isiyo na shida tafadhali. Hii zime kabisa. Zikiwa mbili zinavutana ndio maana. Yes. Endelea.
Amen. Pilato akajibu, niliyoyaandika
Niliyoyaandika nimeandika.
nimeyaandika. Nao askari walipomsulubisha Yesu
Nao askari walipomsulubisha Yesu
waliyatoa mavazi yake
waliyatoa mavazi yake
wakayafanya mafungu manne,
wakayafanya mafungu manne, kwa kila askari fungu lake na kanzu nayo.
kwa kila askari fungu lake na kanzu nayo.
Sasa ni wakati, amen. Lakini tunaona pale Pilato kuna wakati alikuwa hataki kumsulubisha Pilato. Alikuwa hataki kumsulubisha. Huyo mama ni mbaya, huyo mama ni mbea, huyo mama yeye. Haleluya. Kuna watu wanapitia mambo kama haya. Asifiwe Mwokozi. Hata kama pastor hakumuona na ubaya, anasisitizwa kwamba wewe hujui baba. Sisi ndio tunamjua. Watu wakunaosulubisha watu. Amen. Oh, huyo hajui kuongea, huyo hata hafai kabisa, huyo hata hajaokoka. Sasa kama wewe umeokoka, si Mungu anatafuta uaminifu. Haleluya. Kugawa mavazi yake kule kumpigia kura, kukaa mafungu mafungu. Lakini wacha nikwambie kitu mwanangu. Kila kitu kinachotendeka, sio kama kuna mtu anaelewa. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Kila kitu kina sababu yake na kina ushuhuda wake. Kuna watu niliwafunza hapa, Biblia inasema ya kwamba ati Israeli aliwajaribu Waisraeli kwa kuwafunza vita. Unakumbuka hicho kifungu? Niambie ni kifungu gani? Haya. Ha? Ngapi? Ha? Maskini wa Mungu. Watu wanajihangahanga. Nipatie maiki nyingine. Hii ina shida. Hii. Yeah. Ngapi? Tukisome. Inasema nini?
Amen.
Yeah.
Kumbukumbu la Torati 8 kuanzia 2, Biblia inasema, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze,
Inasemaje? Alafu ili akutuze, kukujaribu
kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako.
Yaani kumbe Mungu anaweza kukujaribu kwa sababu ya ayajue yaliyo moyoni Mwambie mwenzako, Mungu anaweza kukujaribu ili ajue maneno yaliyo moyoni mwako.
mwako.
Yaani ili ayajue, ili ujulikane kama kweli unampenda Mungu.
Lazima ushinde majaribu. Hello. Unaona Mungu aliruhusu vita, aliruhusu majaribu kwa wana wa Israeli. Wewe si Mwisraeli sasa. So kuna kipindi unaweza pitia majaribu, kumbe unafunzwa. Kule ndo kunaitwa kukomaa.
Amen.
Utashuhudia nini Mungu? Utamwambia nini Mungu? Hata kuna mahali Biblia inasema jinsi mtakavyojaribiwa na kushinda majaribu mtakuja kusumulia watoto wenu.
Amen.
Yaani mtoto wako unaweza mwambia ya kwamba we kitambo nione hapa si mchezo. Amen.
Amen.
Endelea. Endelea wewe.
Amen. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo.
Ehe. Ili akutweze, alafu au Kumbe unajaribiwa ujulikane kama kweli unaweza kubaki na Mungu ama unaenda kwa waganga. Utabaki na Mungu ama utabaki slide. Kuna majaribu mwanangu, kiwango cha kuinuliwa. Mimi nasikia raha kama ninajaribiwa kwa sababu Mungu anijue kama nampenda ama simpendi.
Amen.
Na jaribu halichagui bali litakuja. Linaweza kuja hata kwa watoto, linaweza kuja hata kwa ndoa, linaweza kuja hata kwa kazi, linaweza kuja hata kwa huduma, linaweza kuja hata kanisani.
Amen. Yes. Amen.
Mradi tu Mungu anakuangalia wewe. Mradi tu Mungu anataka. Din, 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 din. Du, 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 du. Wasikia hawa wasanii wenyewe hapa. Din, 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 din. Mimi sijui, lakini najua tu kwa akili. Ya. Ya matendo si la kujaribiwa na kuacha wokovu mtoto wangu. Tena uchungu unapitia kwa macho. Ujaribiwe mpaka mtu akikutajia Yesu nasikia kushindwa kidogo. Alafu kwa peke yako mwambie Mungu, unamwambia Mungu nisamehe. Ndio unaona anakurudia wewe mwenyewe.
Kabisa.
Unasema naregesha, kumbe anabaki na wewe. Umetoka kanisani, unakutana na vimbwanga.
Ndio.
Wako unasema, I'm surrender to you, Jesus, I'm surrender.
Hapana.
Amen.
Amen.
Nani ambaye anajua Mungu ananifunza vita? Yeah. Kwa training.
Amen.
Before utoboe hapo. Endelea hivyo hivyo. Endelea hapo.
Mstari wa 3 inasema, akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa maana
Hatuache kwanza uteseke na njaa.
Amen.
Kiangalia unga mobile umeisha. Na njaa. Alafu watoto hawajui hakuna. Haina kitu kama hivi. Na unasikia kiu. Na maji yako ndani. Kiomba maji na ni pesa. Bwana. Niangalie Yesu. Amen.
Amen.
Endelea.
Amen.
Yeah.
Akakutweza, akakuacha uone njaa,
Ndio. Akakuacha uone njaa.
akakulisha kwa maana usiyoijua wewe, wala baba zako hawakuijua.
Ehe. Akakulisha kwa njia usiyoijua wewe. Yaani ushawahi kuwa huna kazi lakini unakosa, unapata toka chakula hata kama si kile kingi, unapata tu ile riziki. Alafu unatafuta maombi mahali, unaenda unaombewa, bado still hali ni ile ile. Niangalie Bwana. Saidie na shilingi 100, anakutumania shilingi 70.
Haleluya. Sasa unashindwa hii shilingi 70. Unanunua tu kama mobile na sukuma ya 10, tomato moja, mpaka kitunguu nayo unaambiwa hakuna ya shilingi 5. Lakini unakula na maisha yana. Unajua vile naongea kuna mtu ashawahi pitia situation kama hiyo. Alafu kuna wengine hawajawahi pitia, wanashangaa huyu pastor anaongea nini? Kama sisi tulifanya huduma na tulikuwa tunaenda tunalala na njaa. Amen.
Amen.
Tukamtafuta huyu Bwana. Haleluya.
Amen.
Tunaitwa ma devil worshiper. Mpaka unashindwa sasa devil worshiper anaenda kulala na njaa kweli? Vita. Kumbe uko kwa training. Anakuchunguza tu. Kumbe Mungu anakuchunguza tu. Nione kama ananipenda ama hanipendi. Mwambie mwenzako, kama ukujua ukiona majaribu kwa Bwana, uko kwa training. Mwambie usimuogope. Mwambie tu. Kwambia nene na wewe. Ukiona unapitia, ujue uko kwa training. Unaweza dhania mahali utapata amani. Badala ya kupata amani, unapata mambo mengine mpaka unashangaa. Hebu maliza hapo Purity.
Amen.
Aha.
Apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu ishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
Hata wanaoringa kwa sababu wanacho leo. Mwambie mwanadamu hataishi kwa hiyo sima, bali kwa kile kile ambacho kinatoka katika kinywa cha Bwana. Leo nakufundisha tu vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Sasa umeelewa mahali kwamba Bwana anaweza kukufunza kwa sababu ya jambo fulani. Turudi katika ile Yohana.
Ilikuwa ni Yohana Mtakatifu 19.
Endelea.
Nafikia 24.
Endelea kwa sababu ya wakati.
Amen.
Imebaki dakika 10 peke yake.
Amen.
Yeah.
Basi kanzu ile haikushonwa, ilikuwa imefumwa yote,
Basi kanzu ile haikushonwa, ilikuwa imefungwa yote Aha.
pia tangu juu. Amen.
Alafu wakaambiana pale, tusipasue, lakini tuipigie kura
Basi wakaambiana, tusipasue, lakini tuipigie kura, iwe ya nani, ili litimie andiko lile linenalo.
ili litimie Kumbe kuna vitu vingine vinakaa ili vitimie vya yule Bwana.
Amen.
Juzi niliwafundisha watoto wangu nikawaambia Petro, naomba unisikilize kwa makini. Petro ilifika wakati akawa anataka kumtetea Yesu. Amen. Pale alipokuwa Yesu anataka kukamatwa na wale maaskari, Petro akawa na visu viwili. Alafu Yesu akashindwa, akamtazama Petro. Akashindwa, huyu Petro unafikiri atakufia wale watu? Huyu Petro anaweza kubeba kikombe changu kweli? Petro kwa sababu alikuwa anajionyesha anampenda. Kwa mfano kama vile watoto wangu sasa hivi ambao nikipita hivi wanakuja, hawataki nipigwe na mapepo, si ndio? Haleluya.
Amen.
Sasa hapa tunaona kuna vile vitu vinavyoandikwa kwamba yake ama akaweze kuokoa watu wengine.
Amen.
Unajua nitakatisha story kidogo kwa sababu akamwambia ikiwezekana kikombe hiki uniondolee. Ikiwezekana kikombe hiki uniondolee. Lakini hakikuondolewa. Kwa sababu alisema vile upendavyo wewe. Si ndio? Lakini pale alipopiga magoti, Biblia inasema kuna mwangaza ulitokezea. Kama wewe nilikufunza ukasikia, nadhani nakuongezea sasa. Amen. Akaonyeshwa vile ambavyo atateseka. Akaonyeshwa vile ambavyo atapata shida. Akaonyeshwa vile ambavyo atasifiwa. Akaonyeshwa vile atakomboa watu, hilo jina lake.
Akamwambia sasa, vile utakavyo viwe. Akamwambia Mungu namna hiyo. Sasa na ndio maana alikuwa ameonyeshwa pale, Petro hakuwa anajua kama Yesu alikuwa ameonyeshwa kama atakuja kuabudiwa. Hata ile misumari aliona pale kwa ile TV. Sasa yeye anapelekwa tayari msalabani, lakini ashajua. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu hapa anaona hata akiteseka lakini anaona mafanikio mbele yake. Kuna mtu ambaye anaona akiteseka anakomboa watoto wake.
Amen.
Kuna mtu ambaye hata akisema lakini anajua ni nini anafanya na Mungu wake.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hata ukitemewa mate, hata watu wakupigie kura, hata watu wakutukane, lakini kwa sababu umeona kitu mbele ya Bwana. Kuna mtu ameona hiyo.
Amen.
Sasa hata mwenzako akijaribu kukutetea, mwambie wewe acha. Sababu ndivyo ilifanyika. Akasimama mbele. Akamwambia Bwana, ona tuna mapanga. Shwa! Kuvaa yale majaribu nimepangiwa. Alichukua lile sikio akaliregesha. Hapo Petro ndo alipigwa na mshangao. Amen.
Amen.
Alipigwa na nini? Na mshangao. Akashtuka sana. Akasema, Yesu akaambiwa, mnatafuta nani? Akauliza, tunatafuta wewe. Tunatafuta Yesu wa Nazareti. Wale watu waliposikia ya kwamba natafuta Yesu wa Nazareti, wakaanguka chini. Wakashangaa. Siku zote tumekuwa na wewe unaenda kunitafuta kwa mzimu. Oh! Haleluya.
Amen.
Petro akaambiwa wewe utanikana, alikuwa ameambiwa, hakuamini. Akakutana na mtu ambaye amekata sikio na ni kazini yake. Aliyemkata sikio ni kazini ya huyo jamaa. Anaambia mimi nimekuona ukata kazini yako. Anasema mimi hata sijui, alikuwa ameambiwa unanikana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kile ulichopangiwa mwingine, mtu hawezi kuvaa kikombe chako. Hawezi kuvaa mafuta yako. Hawezi kuvaa huduma yako. Amen.
Amen.
Kuna majaribu lazima mwanangu uyapitie. Alafu ndo ukishashinda ndio leo utasema yote imekwisha.
Amen.
Maliza. Sikiza hapo.
Amen. Ili litimie andiko lile linenalo, waligawanya nguo zangu na vazi langu wakalipigia kura.
Ninalo waligawanya nguo zangu na vazi langu wakalipigia kura.
Basi ndivyo alivyofanya wale askari.
Basi ndivyo alivyofanya wale askari.
Na penye msalaba wake Yesu
Na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbo la mamaye,
walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye, Mariamu wa Klopa
Mariamu wa Klopa na Mariamu Magdalene, sio wewe lakini.
na Mariamu Magdalene. Basi Yesu alipomwona mama yake
Basi Yesu alipomwona mama yake
na yule mwanafunzi aliyempenda
na yule mwanafunzi aliyempenda alisimama karibu, alimwambia mama yake, Mama, tazama mwanangu.
amesimama karibu, alimwambia mama yake, Mama, tazama mwanao,
Kisha akamwambia yule mwanafunzi, Tazama mama yako.
tazama mama yako. Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake.
Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua.
Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa
Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimie, akasema, naona kiu.
yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Amen.
Alafu
Kulikuwako huko chombo kimejaa siki.
oh my Lord, endelea.
Basi wakatia
Imagine mtu wewe unalia unataka maji, unapelekewa siki. Angalia mtu tunayemwabudu yale aliyopitia. Wajua lazima ujue ni nani unayemwabudu. Ujue ni nani alipitia nini.
Kusema tu Bwana, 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 lakini lazima umjue alipitia haya kwa sababu gani. Sasa hivi Yesu anaabudiwa kila mahali kwa sababu alikamilisha kile ambacho Mungu aliazimia kukitimiza kwake.
Amen.
Sasa kuna mahali wewe unafaa pia, na ndio maana uliambiwa mtu asipobeba msalaba wake na kunifuata, ai, huyo hawezi kuokoka.
Amen.
Sasa kuna jambo linaweza kukuinukia, lakini kwa imani yako unaona mafanikio, lakini kitambo yafanikiwe ufanikiwe pale, mama, kuna mahali lazima upitie.
Amen.
Baba, kuna mahali lazima upitie.
Amen.
Kitambo uje waambie watoto wako kitu kwa ajili ya Mungu. Unajua sometimes usipende kusikia tu ushuhuda wa watu. Jiulize wewe, Mungu atakutendea nini? Mimi nilikuwa hivi na saizi nikawa hivi. Na wewe unasikia tu. Alafu unasema ni wewe. Naye Mungu akikuja kwako akikuangalia kama anakupenda kweli. Unampenda kweli. Hapo ndipo unasema sijui nimeroba haujaroba. Kuna uchawi upo na kuna shetani anaweza ruhusiwa kuja kukujaribu. Mungu ajue unampenda ama haumpendi.
Amen.
Maliza.
Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
Walipoona ameomba maji, amepewa siki, akasema basi haya maandiko yametimia, yote yamekwisha. Kubeba laana. Laana ilitamkiwa wapi? Tangu kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 3:17. Adamu ndo alilaniwa, yaani ardhi ililaniwa kwa ajili ya Adamu. Kusoma Galatia usikie maana ya msalaba ni nini. Kutandikwa kwa mti maana yake ni nini? Ni mtu ambaye amebeba laana. Wewe umelaaniwa na watu, umelaaniwa na maroho, yani watu walikuwa wanaabudu msalaba. Nakwambia laana zote, mikosi yote, takataka zote zimekwisha.
Amen.
Usiniambie kwamba kuna maagano. Yesu alileta agano jipya. Hakuna agano lolote linaweza kukutawala sasa. Vile vitu vingine vinapokuja kwa mtu ambaye anamwamini Mungu, hawezi beba roho ya kwamba ni maagano ya kwetu yananitesa.
Yes. Amen.
Ukibeba hiyo roho, unainua madhabahu za kwenu. Unajua hivyo? Maana kile unachokiamini ndicho kinachotendeka. Sasa ukiamini kwamba Mungu alikukomboa, ndivyo utakavyokombolewa.
Amen.
Ukiamini kwamba Mungu yote alimaliza pale msalabani, ndivyo atakuwa kuwa mambo yako yote yamekwisha pale. Sasa wewe ni kiumbe kipya. Hebu soma hiyo.
Amen. Kitabu cha Wagalatia 3:13 inasema, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Haleluya.
Amen.
Kristo alitukomboa. Sasa wewe hujakombolewa kwa damu. Alitukomboa. Endelea.
Amen. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Ndio hiyo.
Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Kwa kuwa alifanywa laana. Sasa laana. Kuna mtu alikutamkia maneno mabaya, hiyo ni laana.
Amen.
Lakini kwa sababu ya msalaba wake anasema yote yamekwisha, ametukomboa. Sasa tuko huru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nakupatia message nyingine ambayo nilikuja nikaambia wengine hapa.
Amen.
Nikasema mtu asikudanganye. Kwa sababu nikasema hivi, hakuna mzazi yoyote, na hii ninaitamka waziwazi ndio ujue kwamba ni kweli. Hakuna mzazi yoyote aliye na mtoto wake, amen, hati akose kumpenda mtoto wake Sana kuliko ati apende mtoto wa mwingine. Wewe ni muongo. Unadanganya tena unadanganya peupe pe. Kila mzazi kama ni kweli unawapenda, ukitafuta pesa yako pepeane kwa watoto wengine. So ni lazima uangalie nani watoto wako. Lazima uangalie boma lako. Nasema hilo tena ni kweli.
Amen.
Ni kweli. So unaona huyu amepakata wapi? Mbona hajapakata wa mwingine? Hata mtoto mwenyewe ana wivu na mamake. Akiona mbona amebeba, hujawahi kuona katoto wewe umebeba mtoto mwingine na yeye analia. Sasa wacha nikwambie, Mungu, Bwana Mungu wetu ana wivu na watoto wake.
Amen.
Na kila aliyebarikiwa ama kila ambaye ako kwa Mungu lazima abarikiwe. Sasa ukiona Mungu anapendelea mtoto wake, wewe pia nawe
tamani uwe mtoto wa Mungu ili na wewe upendelewe na huyo Mungu, ukakuleta Bwana, ukakuleta Mungu wako, maana ni baba yako. Amen.
Hakika utabariki.
Watakusema lakini haina shida. Wewe uko kwa babako, anakulisha vizuri, anakuvisha vizuri, anakupigania, anakupa usingizi, anakupa chakula. Amen.
Ndio ujue Mungu saa zingine ana ubaguzi. Hebu tuende katika ngoja. Nakupeleka haraka kwa sababu ya wakati. Mithali 8:17. Sikiza. Mithali 8:17.
Kitabu cha Mithali 8:17 inasema.
Kitabu cha Mithali 8:17 inasema. Yaani maiki zote hapo.
Amen. Mithali 8:17 inasema,
Mithali 8, wewe endelea.
nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao.
Sikiliza. Ngoja. Nawapenda wale ndio. Sasa wewe kumpenda Mungu. Na yeye Mungu akikupenda utaona. Kuna vitu hutawahi kosa na utaonewa wivu.
Amen.
Na utasemwa na utaitwa mchawi na utaitwa devil. Hata kuna wengine wanaitwa wachawi hapa na majirani, si kweli?
Kwa sababu wamejaribu wameshindwa. Na bado maana unapendelewa na babako, unalindwa na babako, unapiganiwa na babako.
Kuna watu, unajua sometime kuna watu wanaweza kukuonea wivu. Ushawahi kuonea wivu mtu kwa sababu anavaa vizuri. Sasa ndio umuonee wivu na wewe sio unamnunulia. Ni babako. Muangalie. Amen.
Amen.
Amewekwa smart. Maana wakati alipokuwa hajampata babake alikuwa akimtafuta. Alikuwa anakaa hoi hai. Sasa amempata babake, naye Mungu anasema ninawapenda. Wale. Alafu wewe umalize hapo mbele sisi.
Amen.
Ah?
Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Ndio. Haya.
Sasa wewe unataka tumuone Mungu kwa njia gani? Kwamba kile tunachoomba tunabarikiwa, kile tunachohitaji tunapata. Haleluya! Kwa maana anawapenda wale wampendao. Mtafute Bwana, fanya bidii ya Bwana, wachawi wazidi kukereka.
Nawapenda wale wanipendao. Mwambie utanuna sana. Utakonda sana. Maana natengenezwa na Bwana. Mwenzako sijipigani mwenyewe. Mwenzako sishindani mwenyewe. Mwenzako sipiganiki mwenyewe. Yeah. Vizuri, nywele zikiwa zinaonekana, unasema nini nini nini. Tengeneza sana.
Amen.
Wakati ilikuwa sina pesa, ilikuwa najipaka uto, ilikuwa siziachilii hivi unavyosema.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa hizi ninameremeta maana ni kwa Baba. Ati ni kwa nimemuona anameremeta. Yeye ni Mungu anameremeta.
Ongelesha.
Akakubali kudungwa misumari kwa ajili ya John. Akaangalia John kuna mahali atadhulumiwa, kuna mahali John atarogwa, lakini kwa msalaba wangu yote yatakwisha haya. Na ndio maana John nikamtafuta naye akanitafuta. Kwa nini asinihudumie? Kwa nini nisimhudumie? Mwanangu, nakwambia watoto wako watasoma, wapende wasipende, wataajiriwa na serikali, wapende wasipende, utavalishwa taji, wapende wasipende. Mungu wangu, Mungu atakubadilikia, Mungu atabadilisha maisha yako.
Amen. Wakati ulikuwa unang'ang'ana, watu wanakucheka tu. Ulikuwa unafika wakati mpaka unatamani kuomba na hauachi kanisa, hata hukujali ni nini unapitia, haukujali, machozi yanatoka tu. Ukipata mwanaume huyo anakudanganya na kutoroka,
Unabaki ukiwa peke yako, haikujalishi. Kasema Mungu, nimebaki na wewe. Kumbe Mungu naye alikuona pale msalabani. Mungu alikuona pale msalabani. Hakika Bwana alikuona pale msalabani. Haukuja bure, Bwana alikuona msalabani. Haukuja bure, Bwana alikuona msalabani. Haukuingia bure Yerusalemu, Bwana alikuona. Yesu alikuona, alijua kukuabudu, alijua kuja kumwita hapa. Yesu alikuona pale msalabani. Na mimi ninakwambia yote yamekwisha pale msalabani. Shida zimeisha pale msalabani, uchawi umeisha pale msalabani, mapepo yameisha pale msalabani. Haijalishi ni kitu gani, yote yamekwisha. Huyu Bwana alikuona pale msalabani, hata ijapokuwa alikuwa haujaokoka, lakini kwa msalaba alijua atakuja kumtafuta, naye anasema nawapenda wale wampendao. Wacha Bwana akuonekanie, wacha Bwana akuzidishie. Hautakaukiwa, hautakaukiwa, hautakaukiwa. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Yote yamekwisha, uchawi umeisha, mapepo yameisha, mapepo yameisha, shida zimeisha, laana zimeisha. Msalaba inasema ati ameondoa laana zote, laana zote. Kama alilaniwa baba yako, kwa sababu umeokoka, hautatembea na viapo vya baba yako, hautatembea na viapo vya babu yako, hautatembea na viapo vya nyanyako. Yote yamekwisha msalabani. Ulichagua chaguo sawa na kwamba wacha nimfuate Yesu. Wacha Bwana akutetee, wacha Mungu akutetee katika maisha yako, wacha Bwana akutetee. Unavalishwa taji, unavalishwa taji, wapende wasipende, Bwana anakupigania, Bwana anakutetea. Yes.
Orakababa.
Yote yamekwisha msalabani. Haijalishi ni kitu gani kilichokuwa, haijalishi ni wangapi waliokucheka, haijalishi ni wangapi waliokudharau, lakini kwa sababu ya Bwana yote yamekwisha msalabani, yote yamekwisha msalabani. Haijalishi umedharauliwa, yote yamekwisha msalabani. Haijalishi umechekwa, yote yamekwisha msalabani. Baba amemaliza yote, Bwana amemaliza yote, laana imeisha msalabani. Laana imeisha, laana imeisha, laana imeisha, laana imeisha, laana ya kurogwa, laana ya kutumbukiwa, laana ya magonjwa, laana ya mapepo. Bwana anasema yote yamekwisha pale msalabani. Na mimi nakuombea kila roho yoyote ambayo Bwana amesema yote yamekwisha, yote yamekwisha pale msalabani. Maroho zote, uchawi wote, shida zote, magonjwa yote, yote yamekwisha pale msalabani katika jina la Yesu. Yote yamekwisha, yote yamekwisha pale msalabani, yote yamekwisha, magonjwa yamekwisha, shida zimekwisha, kuinukiwa kumekwisha, uchawi umekwisha, laana imeisha pale msalabani, mikosi imeisha pale msalabani, mapepo yameisha, yote msalabani, kila shida zote zimeisha msalabani. Maroho yameisha msalabani, maroho yameisha msalabani. Haijalishi ni vita gani ambavyo ulikuwa unapitia, watu wakakudharau, watu wakakusema, lakini Bwana akakuona, akakuleta Yerusalemu. Nami ninasema yote yamekwisha pale msalaba, yote yamekwisha pale msalaba. Yesu amemaliza yote ulionenewa. Anasema ya kwamba laana ya ukoo yote yamekwisha pale msalabani, mikosi Shida zote zimeisha msalabani, mateso yote yako msalabani. Yesu mwenyewe ndivyo alivyosema, na mimi ninasema shida zote, maroho yote, magonjwa yote imeisha msalabani, malaana zote, maroho yote yameisha msalabani, na vita vyote, vita vyote vinapiganiwa na Mungu wako vimeisha msalabani, maroho yote yanayoinuka kinyume sasa na familia yako na watoto wako yameisha leo pale msalabani, pale msalabani, pale msalabani, pale msalabani, pale msalabani, pale msalabani. Kuna mchawi anaishia hapo, kuna mapepo anaishia hapo, kuna shetani anaishia hapo, kuna vita vinaishia hapo. Vyote vimekwisha msalaba, vyote vimekwisha msalaba, vita vyote vimeisha msalaba, vita vyote vinapiganiwa na Mungu wako vimeisha msalaba, vimeisha msalaba, msalaba. Rakabababu Rakabusaya, yote yamekwisha
Msalabani, mateso na kuonewa, shida za kudharauliwa, maroho mabaya, yote yamekwisha. Bwana amesema yote yamekwisha. Horika baba, shida zote ziishe pale. Oh my Lord,
yote yameisha. Kama ni laana ulilaniwa, kama ni mikosi ulifanyiwa, kama ni mapepo uliruhusiwa, lakini kwa msalaba wa Bwana tulijua la Baba, thamani ya msalaba, yote yamekwisha msalabani. Shida zote za maisha yako, za mwili wako, za watoto wako zimekwisha msalabani. Unapoamini msalaba wa Bwana Yesu unamaliza shida zako, unamaliza maroho yote, unamaliza magonjwa yote. Baba anasema yote yamekwisha msalabani. Hiyo laana imeisha, hiyo mikosi imeisha msalabani, hizo mapepo zimeisha, hizo vita zimeisha msalabani, maroho inayokuinuka yameisha msalabani, kila maroho yanayoinuka kinyume chako, msalaba wa Bwana, msalaba wa Bwana, yote yameisha msalabani, yameisha msalaba, msalaba unamaliza vita vyote, msalaba unamaliza magonjwa yote, maroho yote, magonjwa, maroho, mapepo imeisha msalaba, imeisha, imeisha msalaba, imeisha msalaba, imeisha msalaba, maroho yote yameisha msalaba, vita vyote vimeisha msalaba, nguvu za giza zimeisha msalaba, vita vyote vimeisha msalaba, kila roho inaisha msalaba, mapepo yameisha msalaba, maroho yameisha msalaba, maroho yote yameisha msalaba, mapepo yameisha msalaba, msalaba.
Kila maliza majaribu yote pale, yote yamekwisha, yamekwisha, yamekwisha,
yote yamekwisha. Lolote unaloliamini linakuwa na mateso kwako, liliyesema Baba, leteni vyote, leteni yote, yamaliza yote pale msalabani. Achani nyote mliolemewa na mizigo, tutapumzisha, lakini Bwana anamaliza mizigo yote ya kuonewa, shida zote za kuonewa, ya kuonewa yote Baba yamekwisha msalaba. Wainuka yanayoinuka kinyume chako, lakini Bwana alisema yote yameisha msalabani, namaliza maroho yote, maroho yote msalaba kwa jina la Yesu, yote yameisha msalabani kwa jina la Yesu, yote yameisha msalabani. Lazima sasa maisha yako yawe mapya, maisha yako yakawe mapya, maana yote yameisha msalabani, yameisha msalabani, yameisha msalabani. Maroho yote yanayoinuka kinyume chako tunamaliza hapo hapo, Msalaba wa Bwana alisema anaenda kuchukua mamlaka ya shetani waliokutesa. Mamlaka yote ya shetani yameisha sasa, yameisha sasa. Bwana anachukua ufunguo wa maisha yako. Huyo shetani amenyang'anywa, amenyang'anywa maisha yako, mambo yote yamekwisha msalabani, yote yameisha msalabani. Bwana Yesu anasema amekuja kuchukua mamlaka ya shetani aliyokuwa anatesa watu, ananyanyasa watu, lakini sasa yuko mkombozi, yuko mkombozi wa msalaba, yuko mkombozi wa msalaba. Yote yameisha msalabani, yote yameisha msalabani, yote yameisha, maroho yote yameisha msalabani, magonjwa yote yameisha msalabani, nguvu za giza zimeisha msalabani, ulemavu umeisha msalabani, maroho yote yameisha msalabani, nguvu za giza, mateso yote yaliyokuinukia kwa imani tu yameisha msalabani, kwa imani yameisha msalabani. Haijalishi ni vita gani vimeinuka kinyume chako, lakini leo vimeisha hapo msalabani kwa jina la Yesu. Waliopiga vita, wanaopiga vita maisha yako, lakini leo vimeisha msalabani.
Haijalishi ni kitu gani kile alichokitamka Yesu, kwa maana anasema ninawapenda wale wanipendao.